Ni SK Vlog Africa. Asante kwa kufuatilia taarifa zetu. Please subscribe.
Kwa kifupi nani Das.
Eh.
Das mimi alinipa feedback ya mazungumzo yenu. Mlipokuwa mmezungumza na nini.
Eh.
Lakini mimi nikataka tuzungumze wawili sasa, lakini sasa bahati nzuri na wao wamekuwepo, hamna mbaya.
Eh. Eh. Eh.
Si tulikuwa nakutegemea.
Eh.
Mimi sijui mlizungumza nini sana, lakini mimi nilikuwa na option mbili au tatu. Option ya kwanza, wewe ni msomi.
Eh.
Sasa hivi ndio muda ajira zinatoka.
Mm.
Tungefanya mpango ukaingia kwenye system kama ambavyo tunafanya kwa Bryson na Josephine.
Eh. Mm.
Wale kwa sababu ajira zao muda wote wanaweza kaingia kazini. Yule Emmanuel naye kazi yake ndio imetangazwa.
Eh.
Tunataka aingie kule Arusha DC kwa kipindi hicho ambacho watakuwa kwa kipindi hicho ambacho wanasubiri ajira za serikali ndio wanajitolea kule.
Eh. Mm.
Shida yoyote na diwani kuhama chama. Mtanzania yote ana hiyo haki, na nilizungumza siku ile. Sasa nimemsikia Polepole akihoji, lakini sijui kama mkuifikisha ile video yangu nilisema nini. Lakini na shida na watu wanavyohama chama, alafu kwa kumtaja rais, rais ambaye ni rais wetu wote. Unajua hii ni aibu kwa taifa, eh? Hii ni aibu kwa dola, ni aibu kwa serikali. Huu ujinga huu. Wanamuimplicate rais alafu bado wanaendelea kubaki kwenye nyadhifa zao. Mmeona aina ya rushwa, rushwa ya fedha, rushwa ya ajira, rushwa ya security, rushwa ya makazi, rushwa ya kiinua mgongo, rushwa ya posho ya miaka 5 ambayo mtu yetumikia unapewa. Sasa Rais Magufuli sema siku ile amejipambanua kwamba ni kiongozi ambaye anasimama na anajipambanua kwamba anapingana na rushwa kwa vitendo.
Habari yako bana, uko wapi?
Mimi niko Dar es Salaam.
Ah, habari ya Dar es Salaam.
Ah, tunamshukuru Mungu tunaendelea vizuri.
Mimi naitwa Mnyeti.
Ah, vipi bro?
Safi ndugu yangu, za siku.
Salama, tunaendeleaje bwana?
Naendelea vizuri ndugu yangu, za huko?
Ah, sasa mimi nimekuja shamba la bibi kidogo huku pwani bwana.
Umekuja kula raha kidogo.
Ah, nimeamua nije ni refresh mind kidogo bwana.
Sasa nitaka nikuulize swali moja.
Hey.
Hivi wakati tunafanya vikao na wewe ulikuwa unarekodi?
Eh?
Wakati tunafanya mikutano mimi na wewe
Hey.
ulikuwa unanirekodi?
Nilikuwa na rekodi nini sasa?
Ani wewe nijibu tu, nataka nikwambie kitu kizuri tu.
Hapana.
Hapana.
Hey.
Ah, basi sawa ndugu yangu. Mimi nidhani ulikuwa unanirekodi.
Tunakwenda kupitisha kwenye majaribu magumu sana. Msije mkafikiri sasa tuogope kufanya vitu kama hivi. Tuna familia na mke mzuri. Tutakuwa tunaona wenzetu wanapigwa risasi na nini. Ndio maana nilitaka nikutane naye nimpe ili achukue hatua kimya kimya, alafu ingeisha. Rais amekuwa kimya. Badala yake tukamwona Polepole amejitokeza, anasema kwa nini mnaficha? Rushwa inafichwa. Toeni wazi, tutachukua hatua. Na mimi najua Polepole ni msemaji wa CCM, kwa alitumwa eventually na CCM, na CCM inaongozwa na Rais Magufuli. Kwa
Kwamba tumefanya wajibu wetu, na kabla hatujaja mbele zenu tulimwambia Mheshimiwa Rais tuko tayari kukabidhi katika njia ya kistaarabu, lakini uhakika kwamba hichi kilichofanyika ni kitu cha kipuuzi sana ambacho hakimstahili mtu kukaa ofisini kwa dakika moja. Uhakika huo nao, uhakika wa hatua kuchukuliwa, huo uhakika sina tena. Naweza nikashangaa kama Mnyeti hatapanda cheo, kwa sababu anaonekana amefanya kazi ya maana sana. Yako mambo mengine ambayo tumeshauriana na mwenyekiti wetu Nassari, alikuwa Nairobi, yasiende public.
Hii ni SK Vlog Africa. Asante kwa kufuatilia taarifa zetu. Please subscribe.